Majimbo ya uchaguzi tuna jimbo la Kawe, tuna jimbo la Kinondoni. Lakini sambamba na hayo, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, tuko takriban wananchi 982,328, ambapo akina mama tuko 507,000 na akina mama tuko 474,000. Kwa hiyo ukilinganisha na sensa ya mwaka 2012 tayari tuna ongezeko la asilimia 6, ambapo awali ilikuwa wananchi 929,681. Ndugu wanahabari, serikali yetu ya awamu ya sita imeendelea kuwafikia wananchi katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, maendeleo, ambapo sasa katika manispaa Kinondoni, tukianza katika sekta ya elimu, kwanza kabisa nichukue fursa hii adhimu kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kuanzia mwaka 20 mpaka mwaka 22 23 ametuletea takriban jumla ya bilioni 485,683,85152, ambapo fedha hizi zimetumika katika miradi tofauti ya maendeleo, kwa maana kwamba sekta ya afya, elimu, biashara, uvuvi pamoja na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Tukianza katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, manispaa yetu tuna jumla ya bajeti ya bilioni 138 milioni 188 laki 183,400, ambapo ukilinganisha na miaka ya nyuma tumekuwa na ongezeko la asilimia 47, ambazo fedha hizi zimetumika katika miradi ya maendeleo, ambapo katika sekta yetu hii ya elimu tuna jumla ya shule, katika shule za msingi tuna jumla ya shule 186 ambapo kuna idadi ya wanafunzi 131,661. Kati ya shule hizi shule 82 ni shule za serikali na shule ni shule za serikali. Na kati ya hiyo tukiangalia kwamba katika sekta yetu hii ya elimu tayari kuna miundombinu kadhaa ambayo imefanyika na serikali hii ya awamu ya sita imeendelea kuwafikia na kuwasikiza wananchi kwa kuboresha miundombinu ya madarasa, ambapo tukiangalia kuanzia mwaka 2020 2021 jumla ya madarasa 202 yamejengwa katika manispaa yetu, matundu ya vyoo 412, majengo ya utawala matatu, na tumeweza kukarabati jumla ya vyumba 146 pamoja na upatikanaji wa madawati zaidi ya 1635. Lakini pia sambamba na hivyo, manispaa Kinondoni pamoja na kwamba tunaenda kuwafikia wananchi na kuwasikia, tumeweza kuongezeka shule za msingi zipatazo 7 ambazo sasa tunaenda kupunguza wanafunzi wetu kutembea umbali mkubwa kutoka maeneo yao wanayokaa pamoja kwenda katika maeneo yetu ya shuleni. Lakini sambamba na hivyo, katika manispaa yetu tumeendelea kuisha kipaumbele katika elimu ya watu wazima, ambapo tumefanikiwa kuwarudisha wanafunzi takriban 67 ambao walikuwa wametoka nje ya shule. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana wadogo wadogo ambao wameacha shule ama hakujaliwa kuendelea na shule zetu hizi za serikali. Lakini pamoja na hivyo tumefanikiwa pia kutekeleza mkataba wa lishe ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisisitiza mara kwa mara katika vikao vyetu hivi tukikutana, ambapo manispaa sasa tumetenga jumla ya shilingi milioni 384 kwa mwaka kwa ajili ya kutekeleza mkataba huu wa lishe, ambapo shule zetu sasa zote za msingi na sekondari wamekuwa wakipatiwa chakula wakiwa mashuleni. Haya ni mafanikio makubwa sana yaliyofika na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapokuwa mashuleni sasa wanakuwa hawana stress za kufikiria vyakula. Shule zetu sasa zimekuwa zikitoa vyakula. Lakini sambamba na hivyo, katika uboreshaji wa elimu tumehakikisha kwamba tunaenda kuboresha English media. Wengi wazazi wetu ama wasisi wazazi tunakimbilia shule za private. Tukasema hapana, manispaa Kinondoni tunaenda sasa kuongeza English medium school kutoka 1 mwaka 2020 hadi English media 7 kwa mwaka huu ambao tuko nao wa fedha. Lakini sambamba na hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna shule zetu hizi za sekondari ambapo tuna jumla ya shule 34 za serikali ambapo tuna takriban wanafunzi 36,127, lakini tuna shule za private ambazo zina wanafunzi 12,512 ambapo inafanya jumla ya wanafunzi sasa kuwa 48,642. Lakini katika sambamba na kuongezeka hili la wanafunzi tumejitahidi sana kuboresha sekta katika elimu ya sekondari, ambapo sasa serikali yetu imeweza kuwafikia na kuwasikia wananchi kwa kuongezeka ongezeko la madarasa kutoka madarasa 412 hadi madarasa 640. Lakini pia tumeweza kuongeza matundu ya vyoo kutoka matundu ya vyoo 471 hadi 635. Haya ni mafanikio makubwa sana yaliyofika serikali ya awamu ya sita. Lakini sambamba na hivyo tuna swala zima la mabweni, kwa maana kwamba kuna wanafunzi wetu watoto wa kike ambao wengineo wanakaa mbali. Kwa hiyo tumeweza sasa kuboresha mabweni na kujenga sasa mabweni matano kutoka mwaka 2020 hadi 2021. Haya ni mafanikio.
Mafanikio makubwa sana yaliyofikiwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba tunaboresha maeneo ya elimu. Lakini pamoja na hayo tumeweza kujenga shule tano ndani ya miaka 3, shule za sekondari ambapo kuna Michael Rio, kuna Mheshimiwa Songoro Mnyonge, Daniel Chongolo, Godwin Gondwe na shule ya sekondari Kumbukumbu. Lakini pamoja na hayo tuende katika sekta ya afya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika sekta ya afya manispaa Kinondoni tumefanikiwa, nasema tuna baraka ya kuwa na zahanati zaidi ya 24, kwa maana kwamba kati ya kata zetu 20, kila katika kata zetu 19 tuna zahanati, kwa maana kwamba hapa tunaenda kupunguza idadi ya vifo, kwa maana kwamba wajawazito, watoto pamoja na wachamchi kwa ujumla. Kwa hiyo katika hilo pia tuna vituo vya afya vinne ambapo tumefanikiwa ndani ya miaka 3 kujenga vituo vya afya vitatu. Kuna Nyakasangwe, Alimaua pamoja na Mbwini kwa wale wakazi ambao wanaishi katika maeneo hayo. Lakini pamoja na hiyo tuna hospitali yetu ya wilaya ambapo sasa tumeenda kuboresha miundombinu kwa kuongeza majengo ya maternity ward kwa mama wajawazito, ambao tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ameweza kuwafikia na kuwasikia wananchi wa kuwaletea jumla shilingi milioni 500, lakini tukaweka mochwari, maabara, store za dawa na pia na kukamilisha majengo yetu matatu ambapo majengo la mama na mtoto na jengo la utawala. Hii tunaona kwa Mheshimiwa Rais jinsi gani amekuwa akitujali sisi wanawake na kina mama hususan katika masuala haya ya afya. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu wananchi ambao mnanisikiliza hapa, serikali yetu haikusita kwamba kuna mafanikio mengi sana ambayo yamepatikana katika sekta zetu za afya, ambapo kiwango cha uchanjaji kwa watoto ambao kwa chini ya umri wa miaka 15 kilitoka kutoka asilimia 95 hadi asilimia 100. Na sisi manispaa Kinondoni tulipita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba watoto wetu wote ambao wako chini ya umri wa miaka 5 na 3 wanapata chanjo ya polio. Lakini sambamba na hivyo tumeweza kuboresha miundombinu katika maeneo yetu ya afya ambapo tumeweka radiolojia, tumenunua vifaa vingi sana, na niwaambie tu kwa wale watoto ambao wanazaliwa ambao wako chini ya umri, tuna incubator ambazo zipo katika hospitali yetu ya wilaya Mabwepande. Ni hospitali pekee ambayo ya serikali kwa upande wa kata ya Bunju ambayo ina mashine hizo. Lakini pia tumeweza kununua majenereta 6 kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hapa sasa hivi kidogo kuna unapotokea shida ya umeme hususan katika hospitali zetu hizi, tuhakikishe kwamba wananchi hawaendi kukosa huduma muhimu ya afya. Kwa hiyo tumeendelea kuboresha katika eneo hili kwa kununua majenereta 6 ya kisasa ambayo yanaweza kutatua pale ambapo tatizo la umeme linapotokea. Lakini pamoja na hiyo, serikali ya awamu ya sita haikuacha wazee wangu hapa ambao unawaona mbele yangu hapa, tumeendelea kabisa kuwatambua na kupewa msamaha kutibiwa bima, ambapo mwaka 2021 tulikuwa tuna jumla wazee 6921, ambapo mpaka sasa tuna wazee 14632 hadi mwezi Oktoba ambao wanaenda kunufaika na hii bima ambayo imeendelea kutolewa kwa wazee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na hayo, manispaa yetu ya Kinondoni imesheheni mambo mengi mazuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuwafikia na kuwasikia wananchi wake, lakini nitaelezea tu kwa ufupi. Sasa naomba niende katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, ambapo sisi mjini Kinondoni ni mjini, lakini hatukusita kwa maana kwamba tuna kituo chetu kizuri sana cha Malolo, kituo cha kilimo ambacho tunaenda kutoa elimu kwa wakulima wetu kuhusiana na masuala ya urban farming. Lakini pia katika suala la usafi wa mazingira tumejitahidi sana sana kuhakikisha kwamba tunapanda miti. Manispaa yetu imepanda jumla ya zaidi ya miti 280,000 katika kipindi hichi, ambapo inaenda sasa kuzuia tatizo la mmomonyoko wa ardhi, lakini pia kuangalia na maana na kutunza hali ya hewa yetu ya Dar es Salaam, kwa maana kwamba tulizoea tu tupate hali ya hewa nzuri tukiwa tuko nje ya Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam sasa baadhi ya maeneo yetu tumekuwa tuna maeneo mazuri. Lakini sababu na hayo, katika sekta ya michezo wanasema kazi na dawa, tumehakikisha kwamba tuna kiwanja chetu cha michezo, tunaboresha viwanja vya michezo, lakini pia maeneo mengine mengi ya kupumzikia. Wengi mmejionea kuna eneo la Coco Beach pale tumeboresha, wananchi wetu wengi wanaenda kupumzika. Lakini pamoja na hayo tuna uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo kwa sasa tumeweza kutoa mikopo wa jumla ya shilingi bilioni 17 kwa vikundi 4426. Pia tumeweza pia kuwezesha wananchi kiuchumi kwa kuandaa majukwaa ya wanawake kiuchumi kwa kata kwa kata, ambapo mpaka sasa tuna kata 3, na wiki ijayo inshallah tunaenda kuzindua kata nyingine zilizobaki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, neema nyingi ziko katika manispaa ya Kinondoni, mengi mengi mengi, hata nikipewa siku nzima siwezi kuyamaliza mazuri yote aliyofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa fursa hii niwashukuru sana, asanteni sana.